Unaamka zako asubuhi afu unasikia bwana Chama kaenda zake Yanga bwana.
Hawana hela hiyo, naamini
GSM hujui atamwaga mpunga mwingi wewe.
hawana hela hiyo.
Pita pita zako aidha kwenye magazeti, kwenye radio ama kwenye TV. Sasa hivi kwenye issue ya sports ni kuelekea katika dabi ya tarehe 11, lakini dabi hiyo kama sasa hivi imemezwa kidogo na issue ya Clatous Chota Chama. Tunafahamu Chama alikuwa Simba alafu akaenda zake Morocco kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto mpya. Inasemekana huko Morocco hapati nafasi ya kucheza, kwa hiyo Clatous Chota Chama anahitaji kurudi Tanzania kwa ajili ya kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Swali ni moja tu, je, atarudi kuja kucheza Simba ama atarudi kwenda Yanga? Na ndio kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa kila sehemu. Msasa Online kitaa kinaongea, tumekuja zetu makumbusho kwa ajili ya kuweza kusikia raia binafsi wanazungumzia vipi kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama, lakini pia nini mtazamo wao, wanahisi anaweza akarudi Simba ama akaenda Yanga. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter @NatureBoy, na hii hapa ni kitaa kinaongea Msasa Online. Nyuma ya kamera yupo Nasoro. Mzee wangu anakuita nani?
Mimi naitwa Mr. Kazi Bure.
Mr. Kazi Bure.
Yeah.
Hivi kwa nini Kazi Bure?
Ni mambo ya kawaida, jina nimepewa na watu.
Au kuna kitu amekiona kwako ndio maana akasema huyu tumuite Kazi Bure.
Kazi kwa jina lingine.
Kazi.
Yeah.
Wewe sije kuwa unafanya kazi bure bure.
Nategemea.
Shabiki wa timu gani?
Simba kabisa pale pale Msimbazi wewe.
Kwa nini Simba wengi?
Hamna, kwa sababu gani unajua? Tunakaa sawa na tunapanga mambo ile kwa yako vizuri kisoka. Tupo sawa. Na kusudio letu sisi Watanzania uzembe hatuutaki. Na mambo ya kijinga jinga katika mambo ya soka, sio nataka soka lipande mbele. Umeona? Kama sasa hivi unaona tumeboronga mchezo mmoja ule, tumetimua kocha, tumefumua namba, tumekaa vizuri. Mechi juzi moja tu ile watu wamejua Simba imekaa, imekuja na ukali. Mimi mwenyewe nikawa na morali, nikasema hizi salamu kwa Yanga na wakae vizuri Yanga.
Wape habari yao tarehe 11 itakuwaje hapo?
Mungu akipenda wenyewe watafurahi. Na pana formula mzuri tu ya kimchezo na tumeshachungulia na imani akili ya Yanga yote wanamkamata yule bwa mdogo ndo wanamziwia haswa.
Yupi huyo?
Alipiga goli mbili juzi.
Morrison.
Morrison. Na Morrison kama ningelikuwa mimi kocha, ina maana ningeleweka off time kwanza na pima uzito wao, afu naangalia pumzi, afu nadondosha kipindi cha pili wale nawainua shabiki wote.
Watu waokote.
Bwana we.
Bwana, nasikia Chama anahitaji kurudi Simba bwana.
Sio mbaya, arudi nyumbani, arudi nyumbani.
Wewe hizo hujazisikia?
Dondoo hizo nazipata kwa mbali sana, lakini nafurahi arudi nyumbani. Kwa sababu pale nina safa zangu kama tatu hivi sijalizika nazo.
Kwa mfano nani na nani pale ndo unaona Chama akija hapa tunawatoa anaingia Chama.
Boko ananiharibia, Kagere kwa mbali mbali kidogo, afu nyuma naimarisha beki, nataka dondosha beki wangu mmoja. Afu natafuta pulingi zangu za mbele kwa sababu Simba natalizwa pulingi za mbele. Wale nipige goli tatu wale namhitaji kuna dogo mmoja tolo mweupe. Sawa, nataka nimdondoshe hapa kwa namba 9.
Jua nenga una.
Yeah, alafu kuna dogo mmoja alinichanganya, alinipiga goli la utashi, goli la mwisho akavua nguo zake kwa pensi. Alinipa uchungu sana kisoka. Ndakuaje nafungwa kijinga mna nyumbani na kurudisha goli kama zile. Na wakati mimi ugenini nilikuwa na nguvu. Na nikajua Simba nakwenda kwa watu huko mbele. Na mimi sihitaji Simba nirudi hapa wewe. Tupo sawa? Umeelewa wewe? Sasa kisoka kiukweli
Kwa hiyo vipi, nasikia Yanga wanataka kutia mzigo pale kwa nani, kwa Chama. Na soe nasikia wanataka kutia, nasikia washautia mzigo, wanasubiria tu kumtangaza kwamba ameshakuwa mchezaji wa Yanga.
hizo ni dondoo za peke peke tu. Mimi nawatuliza. Mimi mzigo nao. Wewe si utasikia hapo uwanjani. Sawa. Au unataka tarehe 11 umuone?
Inawezekana hilo.
Wewe tulia, wewe utafurahi.
Ila nasikia lakini mkisikia Yanga wanamtaka Chama mnapagawa.
Sio Simba, Simba ana njaa hiyo. Ana njaa ya wachezaji kwanza.
Kwamba sasa hivi wachezaji wako wapo nondo.
Nimekuambiaje? Natafuta kwanza vitu vyenye akili. Kwanza wanichungulie jinsi ninavyokwenda hata kwenye ligi. Niangalie kwa ninavyosogea sogea. Yanga anaongoza, Yanga anaongoza, naomba tulieni. Nikigusa kidogo wanaanza kuwa na pressure wao. Sawa. Sasa hapo sijaingiza lile nini? Dirisha dogo. Kutakuwa na usalama huko mbele.
Kwa Chama akirudi poa na asiporudi poa tu.
Kwanza kisoka, Chama namhitaji arudi nyumbani.
Lazima.
Arudi nyumbani. Asiwe na pressure. Tupo sawa?
Pesa kila kitu vipo.
Mzigo upo, sisi hatukopi. Na la tutembezi bakuli.
Mti Maarifa na Mzee Mpili, nasikia wanakuita Mzee Mpili ndugu yangu.
Nani Nzembi?
Wewe huyo.
Ah, sio kweli. Na ngoja kwanza.
Hizi lawama kwamba wanakuita Mzee Mpili wewe hujazisikia hizi?
Ah, sijazisikia. Sijazisikia.
Lakini kama kwa mfano ndo kijana anakuita wewe Mzee Mpili vipi? Vizuri.
Kwa sababu sio jina langu siwezi kuitika.
Nasikia anaitika bwana.
Da, sana.
Nasikia anaitika mkimuita Mzee Mpili bwana.
Ndio huyo huyo anaitika.
Mbona kila mtu anasema wewe Mzee Mpili afu nalikimbia jina?
Hayo si mambo ya kijiweni bwana.
Shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Ah, kwa kumbe hapa nakutania tu hapa.
Ah, sasa ndo nakwambia. Mimi Simba kabisa.
Si bwana, leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ishu ya Chama bwana. Nasikia anataka kurudi bwana Simba sijui.
Hilo hata mimi nasikia. Nalisikia ila tunasubiri kwamba arudi. Ehe, arudie timu yake ya zamani aje kupiga soka.
Wewe vipi sasa? Nasikia maana Yanga nao unajua wametia mzigo.
Wa pesa. Ha.
Wanamtaka huyo huyo.
Chama. Kama wametia mzigo haina shida, sisi tutawaachia. Lakini kama watakuwa wameongopa basi Chama atarudi Simba.
Ah. Wewe kama shabiki wa Simba vipi? Arudi Simba ama kama Yanga wamemchukua basi poa abaki naye tu?
Unajua soka ni biashara bana. Siku zote soka ni biashara. Kama watakuwa na mhitaji watachukua, lakini kwa sisi wenyewe Simba tunamhitaji mchezaji wetu arudi Simba aje kucheza mpira.
Ila nasikia sasa hivi kama upepo wa Chama Simba ushakata hivi, maana mwanzo wa msimu pale mlikuwa mnamtaka kweli aje, lakini sasa hivi baada ya wachezaji wenu gari kuwaka hamumtaki tena, yani ile akirudi poa asiporudi poa.
Hayo maneno ya washabiki tu hayo bana, sio kweli. Sisi wenyewe tunamhitaji mpaka kesho. Hata akirudi sasa hivi tuko tayari kumchukua akarudi Msimbazi. Pale ndo kwenye soka, hakuna sehemu nyingine. Pale ndo kwenye soka, hamna sehemu nyingine atakayokwenda kucheza mpira.
Yanga hata waweke kiasi gani?
Wewe unaona udambu udambu na uliokuwepo. Sasa tunamtakaje kuongeza udambu udambu zaidi ya ule?
Wewe unahisi Chama akikutana na Morrison pale ubora utakuwepo ule ule?
Inawezekana kuwepo ubora zaidi ya ule. Ehe. Kutokana na formula atakayokuja nayo na Morrison sasa hivi alivyokuwa amewiva, basi mambo yatakuwa mazuri.
Balaa zito.
Upande wa pili wenyewe watajua.
Wewe umekataa uitwi Mzee Mpili, basi watajie jina lako.
Hilo ndo jina langu.
Kindamba.
Ehe, Mohamed.
Kutokea Mti Maarifa.
Kutokea Mti Maarifa Makumbusho.
Wewe kwanza shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Vipi mchezaji wenu wa zamani Clatous Chota Chama nasikia anahitaji kurudi Tanzania sasa hivi, kule Morocco kule mambo yamekuwa magumu kule.
Ni kweli.
Ehe. Vipi ndugu yangu, nasikia nao Yanga wametia mzigo ujue.
Hawana hela hiyo ya kumsajili Chama wetu. Hawana hela hiyo.
We GSM nasikia mzigo wake soa nchi.
Wajipange, watatia hasara timu yao. Kwa mchezaji wetu mmoja nani Chama, kwa kumsajili itagharimu sana.
Vipi na wewe binafsi Chama leo hii kwa mfano anasema anahitaji kurudi Simba, wewe kama shabiki vipi, arudi ama asirudi?
Arudi kwa sababu huku ndo nyumbani kwake na hii ndo timu yake. Ukiona mambo kule hayako sawa, anaruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Iwapo kama kifua cha kumsajili mwana mchezaji wetu, sawa, ni vizuri. Hiyo haitakataliwa na mshabiki yoyote yule, kutokana na zote ni timu zote za taifa, umeona. Kwa hiyo kimsajili itakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo Chama akirudi binafsi kwenye ligi yetu hapa, iwe Simba au Yanga, wewe kwako poa tu.
Mimi kwangu poa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Ismail Omari.
Ismail.
Mimi bwana Simba.
Simba ikifungwa unaumia.
Ikifungwa naumia sana.
Chama anarudi ujue.
Chama anarudi. Kwa Chama ndo nani yani, anatoka wapi yani?
Anatoka huyu alikuwa Simba. Wewe hujui? Nakuelekeza. Alikuwa Simba huyu. Akaenda Morocco kutafuta ugali mwingine. Inasemekana anarudi huyu.
Kwa hiyo yuko vizuri au sio? Basi sasa furaha aje tu.
Vipi, unampokea au bwana asije?
Pokea, mimi nampokea kwa moyo mmoja.
Wanasema lakini asijakaenda Yanga huyu.
Itakuwa so fresh.
Kwa hiyo Yanga asiende.
Yanga siende.
Niambie mimi kuhusiana na kiwango cha Morrison siku za hivi karibuni.
Kocha Morrison kutokana na muonaona kidogo yuko mzuri mzuri. Mzuri anaweza.
Na mimi Yanga.
Yanga.
Yep.
Kwa hapa mmegawana. Njoo bwana shehe wangu wa Simba, njoo huku tuzungumze bwana. Kwa hapa mmegawana. Hapa Simba, hapa Yanga na mpo wengi hapa.
Sana yani.
Hiyo tarehe 11 moto si utawaka hapa?
Wakuzima hakuna.
Vipi, mimi nataka uniambie kuhusiana na issue ya Chama. Una voice vipi? Atarudi Simba ama Yanga wanaweza wakati ya mzigo mkubwa?
Hapo kwa hapo bwana, hiyo ni siri ya kambi.
Kwa sababu unaweza ukasema atarudi Simba, lakini kumbe kuna watu tayari washaka mkono wao. Au sio bwana? Kwa hiyo hapo ni tuangalie matokeo yatakavyokuwa.
Wewe vipi wewe mwenye binafsi kama shabiki, matamanio yako nini?
Na mimi kama shabiki, akija Yanga simkatai. Na hata hivyo isitoshe ni yule mchezaji wa Simba, wenyewe wanaweza kumhitaji mchezaji wao. Au sio bwana? Kwa hiyo Yanga anakuwa hana nguvu wakati yule mchezaji wa watu.
Vipi nafasi yake pale Yanga unaiona kweli kwa wachezaji wenu walivyokuwa moto sasa hivi?
Nani kuhusu Chama aje kwa Yanga? Akija vile inakuwa vizuri kutokana na Yanga nayo hawako vibaya, wamejisajili na wamesajili wachezaji wazuri tu mpaka sasa hivi.
Hapa kuna mtu alinong'oneza akasema huyo mwamba anaiogopa tarehe 11 atazalilika.
Nani?
Hao hapa.
Ah, wanafiki tu.
Hii jezi umeivaa tu au kweli shabiki wa Simba?
Mimi mshabiki wa Simba.
We ndo maana hadi jezi unayo.
Eh.
Ila sasa hivi kuna uzi mpya, wewe mbona bado unaua zamani?
Hii si nimevaa tu sababu ya kwetu. Bado ni ya kwetu tu, kwa hiyo bado haijadhihirishwa.
Ishu ya Chama vipi umeisikia?
Chama tunasikia sikia na tunaona kwenye gazeti kwamba anataka arudi na sisi tunampokea pia.
Vipi sasa kwa mfano Yanga wakiwazidi afu wakimchukua?
Yanga hawezi akamchukua nani Chama.
Kwa nini?
Chama ni mchezaji wetu.
Hawana hela.
Yanga hawana hela.
Hawana hela kumchukua Chama. Kwa sababu gani? Mchezaji yoyote akihitajika Simba, yaani Simba ina uwezo wa kushindana hata na Barcelona kugombania mchezaji. Simba sasa hivi ina uwezo huo, kwa sababu ni Simba. Simba sasa hivi kwa hapa Tanzania mnaona Simba ni ndogo, lakini kidunia Simba ni timu kubwa. Yaani katika timu za dunia Simba nafasi ya 12 kidunia, timu kubwa duniani Simba nafasi ya 12, kiafrika namba 1.
Kidunia hiyo. Hizo takwimu zipo hizo. Kwa hiyo Chama lazima aje Simba afu ndo aendelee na mambo mengine.
Chama lazima arudi nyumbani, sio aje, lazima arudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Na Simba sasa hivi nakuambia, nakueleza kiukweli, asichezi tena pila biliani. Pila biliani nimwachia Yanga.
Kuna mipira gani sasa hivi?
Sasa hivi nacheza pila Kispanyola. Pila Kispanyola.
Kwa mfano unaamka zako asubuhi afu unasikia bwana Chama kaenda zake Yanga bwana.
Hawana hela hiyo, naamini.
GSM hujui atamwaga mpunga mwingi wewe.
Hawana hela hiyo. GSM yani sasa hivi wanachofanya, yani wanafanya kila hali ili mradi wawepo waigharimu timu zote, ila hawawezi kuja kuidhamini Simba pale.
Tarehe 11 vipi hapo na watani wenu?
Tarehe 11 Mwenyezi Mungu akijalia. Yani sijui nisemaje. Yani sijui nisemaje, tutaona wenyewe. Kwa sababu magoli yatamiminika.
Kama mvua.
Yatamiminika. Yani huyo Bernard Morrison kama kazaliwa upya.
Chama? Chama atakuja Jangwani pale.
Kwa nini? Kwa nini Chama anaenda zake Jangwani bwana kati katoka Msimbazi?
Klabu kubwa. Japokuwa nalialia pale ni klabu kubwa. Kwa hiyo pale lazima aje.
Ila lakini wanasema mkataba wake mwanzoni ule ulikuwa kama unamruhusu akitoka kule Moroko kule kurudi huku aanzie Simba ndo aendelee kwingine.
Yeye ataanzia Yanga ndo ataendelea kwingine. Kwa hiyo Morrison kaanzia wapi?
Hela ipo.
Morrison kaanzia wapi?
Alianzia Yanga.
Sasa basi hata Chama ataanzia Yanga tena.
Omari Kalata.
Kwa hiyo shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Kumbe hapa kuna moto unawakaga hapa isijekuwa. Wewe binafsi vipi? Ili sakata la Chama unavoliona na unavolisikia, unaona Chama vipi? Asija kaenda Yanga huyu bwana huyu.
Kwa mimi bwana, mchakato jinsi unavyoenda, mimi nawaachia viongozi, sababu mimi nipo nje ya pazia, sielewi kilicho kuwa ndani. Kama atatua Simba tena, basi tutaungana naye mkono.
Kama shabiki wa Simba wewe sasa nini matamanio yako, arudi au bwana si wenyewe wachezaji tuliokuwa nao wanatutosha vile vile?
Akirudi atatoa mchango tu kama zamani. Napenda arudi.
Wewe unataka arudi. Yanga wakimchukua?
Sio mbaya, sio mbaya.
Au nasikia na nyie mtawapiga na kitu kizito mnamchukua Aucho Januari pale.
Yote ni maneno tu. Yote maneno.
Aucho umtaki Simba?
Aucho namkubali. Namkubali vile.
She wangu wakimchukua Aucho unasikia mnaweza mkagalagala nyie.
Hatuwezi kugaragara. Timu haiangalii mchezaji fulani na fulani. Ile timu inaendeshwa kama yaani timu inaendeshwa na wachezaji wote, sio mtu mmoja. Kwa hiyo Gaucho akiondoka basi atakuja mwingine atakava Nafasi ya Gaucho.
Na Chama anakuja.
Chama akija sawa, asipokuja tena sawa vipi?
Ndugu yangu, ili sakata la Chama pia mimi nataka tulizungumzie. Vipi wewe kwa ulivyofuatilia? Nimeona hapa mko na gazeti ile, sijui liko wapi ile, mnawafuatilia sana. Wewe unahisi vipi, anaenda zake Msimbazi ama ataenda zake Jangwani akirudi hapa Bongo?
Hiyo ni siri ya kambi. Maana sisi mashabiki tunashabiki kwa sababu hiyo klabu hatuichangia hata 100. Kwa hiyo uongozi wa klabu ndio unajua kwamba Chama ataondoka katika timu ya Simba au Chama ataondoka katika timu, ataingia katika timu, katika klabu ya Yanga.
Tuanzie hapa. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Ehe, sasa kama shabiki wa Simba matamanio yako nini? Aje ama bwana hata asipokuja poa tu?
Kwa mimi kama Chama ana umuhimu katika klabu hiyo, basi anaweza kabaki. Kama uongozi umeona kwamba Chama hana muhimu wa kukaa pale, basi anaweza kaondoka tu, au mkataba wake unavyosema, inategemea na mwenyewe, kwa anaangalia maslahi. Mchezaji anaangalia maslahi, hata klabu yenyewe inaangalia maslahi. Sisi kama maslahi na bwana anaona kama bwana kashachuja na magani, basi vyovyote vile sawa tu.
Wewe timu binafsi ushaiangalia, ameshacheza mechi kibao. Sasa kama shabiki sasa unavyokaa hapa kweli hapa Chama ana umuhimu wake bwana, arudi bwana. Au bwana wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi wa moto, uongo bwana?
Ndio.
Kwamba Chama asirudi.
Unaambiwaje? Mji bila wazee hauendi, kwa sababu Chama pale kitambo amekaa pale, anajua formula pale jinsi ilivyo. Kwa hiyo kusema aondoke bado ni yale yale, kwa sababu yule pale ndo akija wageni anawapa information ya pale jinsi ilivyo, muondoko tucheze vipi na nini, kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo ni professional, anajua.
Kwa lazima arudi.
Arudi tu ikiwezekana, kama ana maslahi na sisi, yuko ni ana nia, ana dhumuni, basi
Kwa mfano unalala afu kesho asubuhi unaamka unaambiwa Chama kasaini Yanga.
kawaida. Yani hamna, kwa sababu yeye anaangalia maslahi, kwa sababu ukisema ujiangalie wewe inakuwa unafeli, na yeye anaangalia maslahi yake na sisi tunaangalia maslahi.
Umii wala nini?
Basi
Kwani mbona wana Simba sasa hivi kama Chama wamemkatia tamaa hivi, wakati pale mwanzo wa msimu pale kila mwana Simba alikuwa anatamani Chama arudi? Vipi, kuna wachezaji tayari gari lishawaka ni ambao wanawatia jeuri.
shida ni moja, Watanzania tuna matatizo yetu. Matatizo ya Watanzania kwanza, yani mchezaji asipofunga magoli basi kwamba anachuja. Akiwa anatupia tupia yeye ndo anaonekana. Kwa hiyo yule anachuja kutokana na atupii mara kwa mara. Ninachokiona mimi.
Kiwango cha Morrison unakionaje siku za hivi karibuni?
Morrison yuko vizuri. Morrison yuko vizuri. Umeona kwamba inategemea kwamba yeye mwenyewe na yule ambaye yuko naye. Umeona, na pia anayempa pande kwamba naye aweze kufanya kumaliza.
Wanasema Chama akirudi Morrison ule moto unakata.
Sio kweli.
Wanasema eti Chama na Morrison hawawezi kukaa sehemu moja.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Maana yake sana kusemaje wa mafahali hawezi kukaa sehemu moja. Hicho kitu sikikubali.
Uwezo wa Morrison shehe wangu siku za hivi karibuni vipi, unauonaje?
Muso ni mzuri. Muso ni mzuri sana na ndio maana Simba wakamng'ang'ania atoke Jangwani.
Kwani wamemng'ang'ania, wewe mwenyewe kakubali kwenda kule?
Kubali kwenda wapi fitina zile? Simba na fitina. Wakaona ubwana kwa kiwango chake astahili kukaa pale. Wakaamua kumchukua.